Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hawavumi lakini wamo. Huu ni msemo ambao tunaweza tukautumia kwa msanii ama producer maarufu nchini Tanzania anaitwa Mocco Genius, ambaye hivi karibuni ameingia kwenye masuala ya muziki na kuweza kutoa ngoma kadhaa na kuweza kufanya vizuri. Kama unakumbuka ngoma yake ambayo alifanya na msanii Alikiba iliweza kumtambulisha zaidi kwenye muziki, lakini akatoa ngoma nyingine ambapo video vixen alikuwa Nicole, ilifanya vizuri sana sana. Lakini hivi karibuni ametoa ngoma inaitwa Yamenishika na imeendelea kupata numbers nyingi zaidi na zaidi na zaidi kutoka pale ambapo alikuwa mwanzoni. Lakini Mocco Genius alikuwa ni msanii ambaye anaonekana wa kawaida mno, lakini kadri anavyoendelea kutoa ngoma, uwezo wake wa kuimba ndo unazidi kuonekana na vitu vingine kama hivyo. So kwa mashabiki wa muziki wamemweka Mocco Genius kama msanii ambaye anafanya vizuri kwa mwaka 2023, tukielekea kufunga mwaka huu leo ikiwa ni tarehe 28, na ni moja kati ya wasanii ambao wamejitahidi mno kuweza kufikisha muziki wao mbele. Na moja kati ya interview ambayo Mocco Genius amefanya, alisema kwamba yeye hafocus kwenye pesa kwa sasa hivi, ana focus kwenye kujenga brand yake na kufanya muziki mzuri, na hilo amelidhihirisha kwa kutoa ngoma kadhaa, hit song ambazo pengine zimemweka mjini na vitu vingine kama hivyo. Wewe unazungumziaje performance ya msanii Mocco Genius ambaye ni producer lakini pia ni msanii, lakini sasa hivi inaonekana amependa zaidi kuingia kwenye masuala ya usanii na vitu vingine kama hivyo, na ni design fulani hivi kama amejipata and stuff like that. So hii ni Sports Update.